Mtazamaji, karibu katika mahojiano mafupi kabisa ambayo tupo leo katika kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usharika huu wa Kijichi, katika mkesha mkubwa kabisa wa vijana wa kusifu na kuabudu. Tutaenda kuwasikiliza vijana mbalimbali katika mahojiano yetu. Tutamuona mwenyekiti wa umoja wa vijana huu ambaye ndio mratibu mkuu wa shughuli zote ambazo zitaendelea hapa. Tutaenda kuongea na mchungaji kiongozi wa usharika huu naye tusikia na yapi ya kusema, na watu mbalimbali wageni waalikwa ambao wamealikwa katika usharika huu kwa ajili ya kukesha pamoja siku ya leo. Tafadhali naomba uwe pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Tunakuletea matangazo haya ni OBADIAH Media.
Emmanuel.
Labda mwenyekiti, ungejitambulisha, unaitwa nani kwa majina yako matatu?
Kwa majina naitwa Nixon Evarist, ni mwenyekiti umoja wa vijana usharika wa KKKT Kijichi.
Safi sana mwenyekiti. Mwenyekiti, watu wanaokutazama wangependa kujua labda una lipi la kuambia katika mkesha huu wa leo, watarajie nini watakapoingia humu ndani?
Lengo ni ukiona kijana anatoka nje ya kanisa, basi jua kuna vitu anavipata mtaani ambavyo kanisani havipo. Utakuta leo kuna nyama choma, tumeweka vitu kama chips pale, mayai, kuna red carpet, watu wanafanyiwa interview kama hivi, lakini zaidi ya yote itakuwa ni usiku wa tuzo za umoja wa vijana usharika wa Kijichi.
Safi kabisa, safi kabisa. Umeniambia ni usiku wa tuzo. Ningetamani kujua au mtazamaji angetamani kujua tuzo hizo wanaenda kupokea labda ni watu wa kina nani, labda viongozi au wakina nani?
Tuzo ambazo zitapokelewa ni kuna tuzo ya mwanakwaya bora wa kiume, lakini kuna tuzo ya mwanakwaya bora wa kike, lakini pia kuna wanakwaya ambao wamefanya vizuri sana, wamehudhuria sana mazoezini katika changamoto mbalimbali, lakini wamepiga siku zote mazoezini. Kwa hiyo tumeona kama viongozi tuwapongeze kwa hili.
Safi kabisa. Mwenyekiti, labda mtu anayekutazama angependa kujua anapoingia humu ndani, sawa, ni ladha gani anaweza kukutana? Najua umealika vikundi vingi kama vilivyokwisha kuingia. Je, ladha za vikundi ambavyo umealika, watu wangependa kujua ni ladha gani wanaenda kuipata, au wakati unaenda kualika vikundi ulikuwa unaangalia vigezo gani?
Kwanza anaenda kukutana na mziki wa aina zote. Kuna note, atakutana na masebene, atakutana na worship. Kila aina ya mziki itapatikana humo ndani.
Basi mwenyekiti, nikushukuru sana kwa muda wako na tunasubiri tuone show ndani.
Asante sana.
Aya, Mungu akubariki. Naam, kama nilivyokuambia nilikuwa na mwenyekiti wa umoja wa vijana Kijichi. Ameeleza aliyoeleza kwamba leo kuna tuzo zitaenda kutolewa. Tafadhali usitoke kwenye skrini yako wakati tunaenda kufanya mahojiano na watu wengine. Ciao.
Emmanuel. Emmanuel.
Labda dada ungejitambulisha, unaitwa nani kwa majina yako matatu?
Kwa majina yangu naitwa Emiliana Emmanuel Nicodemus Mwarujobo, ni mwimbaji wa kwaya ya vijana usharika wa Kijichi, pia ni makamu mtunza hazina wa jimbo la Kusini na pia ni makamu mtunza hazina wa hapo usharika wa Kijichi.
Safi kabisa, ni makamu mtunza hazina wa jimbo la Kusini na pia ni makamu mtunza hazina wa usharika huu wa Kijichi. Kwa hiyo tunaongea na bosi wa usharika huu wa Kijichi. Labda bosi wa usharika huu wa Kijichi, mtunza hazina wa vijana msaidizi, unawaambia nini watu wanaokutazama muda huu? Wategemee nini? Kwa sababu unajua upo kwenye kamati ya maandalizi, wategemee nini wanapoingia ndani?
Kwa kweli wategemee vitu vikubwa sana ambavyo Kijichi tumewaandalia. Yaani huu mkesha ni mkesha ambao ni mkesha ni mkubwa ambao tumeuandaa vijana kwa ajili ya kuja kumtukuza Mungu. Kwa wajiandae kucheza, kufurahi, kumwimbia Mungu. Yaani humo ni patashika nguo kuchanika, yaani vijana wataruka.
Safi kabisa, tunashukuru dada kwa muda wako ambao umeutoa. Tunasubiri tuje kuona ndani. Mungu akubariki sana. Ni OBADIAH Media, tunaendelea kukuletea matangazo haya mubashara kabisa. Kama nilivyokuambia, tutakuwa na mchungaji kiongozi pia naye atapita mahali hapa. Tafadhali usitoke hapo katika runinga yako. Naam, tupo na dada mrembo kabisa hapa katika red carpet. Ataenda kujitambulisha anaitwa nani na amekuja kwa ajili ya nini katika mkesha huu mzuri kabisa.
Kwa jina anaitwa Angela Lugangira. Mimi ni kijana wa KKKT usharika wa Kijichi, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, lakini pia mimi ni mwenyekiti msaidizi wa Umoja wa Vijana KKKT usharika wa Kijichi. Nimekuja leo hapa Kijichi usharikani kwetu kwa ajili ya kuwasapoti vijana wenzangu, lakini kwa ajili ya kushuhudia tukio kubwa ambalo linaendelea mbele yetu sasa hivi, mkesha wa Umoja wa Vijana ambao umeratibiwa na viongozi pamoja na vijana wote wa Umoja wa Vijana Kijichi.
Wewe kama kiongozi, kama msaidizi wa mwenyekiti, sawa? Najua mlikuwa katika kamati za maandalizi, sawa? Ni vitu gani ambavyo unajua vijana leo watakuwa surprised kuviona humo ndani ambavyo hawakutarajia kabisa kuviona?
Yaani unaposema surprise, manake Ni kitu ambacho kiko kimejificha. Kwa hiyo siwezi kusema hapa, maana nikishasema nitakuwa nimeruin surprise yenyewe. Lakini kitu kidogo tu ambacho tumewaonyesha vijana, nafikiri hata kwenye matangazo yetu mmeona kutakuwa na tuzo maalum ambazo zitatolewa usiku wa leo kwa ajili ya vijana wetu ambao wamefanya mambo makubwa na mazuri tofauti tofauti kwa ajili ya kuendeleza umoja wetu wa vijana Kijichi. Lakini kutakuwa na vitu vingi sana vikubwa na vizuri ambavyo vitaendelea kwenye mkesha wetu wa leo. Nawakaribisha sana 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 vijana, mzidi kuingia, mambo yamenoga.
Sawa sawa, labda kwa wale ambao watapokea tuzo, maana alikuja mwenyekiti hapa naye akasema kuhusu tuzo, wale watakaopokea tuzo unawaambia nini? Kwa sababu hatujui mpaka sasa hivi ni nani atapokea. Unawaambia nini yani watakapopokea hizo tuzo zao?
Siwezi kuwataja ni nani na nani watapokea tuzo, lakini kwa vijana wote ambao watapokea tuzo, kwanza naomba niongee kwa watakaopokea tuzo na ambao hawatapokea tuzo, japo umeniuliza kwa ambao watapokea tuzo. Vijana wa Kijichi wote mnafanya kazi nzuri sana, kwa kijana mmoja mmoja na kama kikundi cha umoja wa vijana wote tunafanya kazi nzuri sana, lakini tunatoa hizi tuzo kwa watu ambao watapokea hizi tuzo kwa niaba yetu. Hawa watu ambao watapokea tuzo watapokea tuzo kama kutuwakilisha, lakini vijana wote tunafanya kazi nzuri sana hapa Kijichi na tunawashukuru sana kwa ushirikiano ambao wanatupa viongozi wao.
Basi nikushukuru kwa muda wako na tunasubiri ndani tuje kuona maajabu yanaenda kutendeka.
Asante sana.
Mungu akubariki sana. Ndugu mtazamaji wa OBADIAH Media, tupo na kiongozi mwingine hapa. Kama tulivyokuambia, watapita viongozi karibia wote wa ushirika huu wa Kijichi ili tujue ni mambo gani wanayo ya kusema. Labda kiongozi angejitambulisha anaitwa nani na cheo chake ni kipi ili tuweze kumfahamu.
Mimi kwa majina naitwa Riziki Clement Kika, ndio katibu wa Umoja wa Vijana Usharika wa Kijichi.
Ni katibu wa Umoja wa Vijana Kijichi. Labda katibu, una kitu gani cha kuambia watu au wageni wako ambao umewaalika siku ya leo?
Mimi ninachoamini kwamba tunatakiwa wote tuje tumuone Mungu, tumtukuze Mungu, na kila mtu atakuja kukutana ile haja ya moyo wake. Kama ulikuwa na shida, tabu nyingi ambazo zimekusonga, kwenye mkesha huu utakutana na Mungu na mambo yote yatakuwa safi.
Unajua kwamba kila mtu anapoandaa kitu chake kuna jinsi ambavyo anajisikia ndani ya moyo wake. Sasa tungependa ushare na watazamaji kwamba unajisikiaje ndani ya moyo wako.
Mimi kweli hii siku ni maalum kwa naisikia furaha sana na nafurahi kwamba vijana wamekuwepo kwa wingi, na nilikuwa na wasiwasi kwamba mbona vijana hawapo, lakini Mungu ni mwema, pamoja na mvua ambayo imenyesha, lakini vijana wapo.
Tunashukuru sana katibu, Mungu akubariki sana. Tutakuja ndani kuangalia show jinsi mlivyoiandaa. Shukrani. Sana. Ni OBADIAH Media, tunaendelea kukupa matangazo haya mubashara kabisa. Tafadhali usitoke wala usitoke katika runinga yako. Dada mweupe, dada umependeza. Labda ungejitambulisha kwa wanaokutazama jina lako na umekuja kufanya nini na wewe ni nani?
Kwa majina anaitwa Gifti Sabuni, ni makamu mwenyekiti wa Jimbo la Kusini, pia ni makamu mwenyekiti wa Dayosisi kwa vijana. Nimekuja Kijichi kwa ajili ya kusifu na kuabudu pamoja na vijana wa Kijichi.
Safi kabisa. Karibu kwanza Kijichi. Naona watu wanaingia ndani wamependeza kweli. Sasa wewe kama makamu mwenyekiti wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani na makamu mwenyekiti wa Jimbo la Kusini, unatarajia nini unapoingia ndani utakutana nacho kwa vijana ambao unaongoza, jinsi unavyowafahamu?
Kwa vile ambavyo mimi ninaona na mpaka hapa nilipo naona mambo ni moto, na ninaamini muda unavyozidi kwenda kila kitu kitakuwa wao.
Labda unawaambia nini vijana wengine ambao wakisikia vitu kama hivi wanakuwa wagumu kuja, wanapokutazama labda kitu gani ambacho unaweza ukawaambia?
Niwatie moyo kwamba hizi ibada ni nzuri, kwanza zinakuweka karibu na Mungu kama kijana, na pia ukipata fursa ya kuhudhuria mikesha kama hii inakutengeneza kiakili, kiroho pia na kiafya, unajikuta yani wewe kijana katika wingu lingine tofauti kabisa.
Safi kabisa. Mwenyekiti wa dayosisi leo tutakuwa naye au hayupo?
Hataweza kufika kwa sababu ni mdhaifu, ametoa udhuru.
Basi nashukuru kwa muda wako.
Karibu ndani kwa ajili ya kupata huduma ya neno la Mungu. Asante sana. Ni OBADIAH Media, tunaendelea kukupa matangazo haya mubashara kabisa. Tafadhali usitoke runinga yako. Asante. Gharama uliyotumia kuvaa kuanzia juu kwenye kichwa mpaka chini ni shilingi ngapi?
Haizidi 20,000.
Oh, haizidi. Watu wa Mungu waga wanasema ukweli siku zote. Ila ungekuta watu wa dunia ungesikia milioni 2, lakini dada amesema haizidi 20,000. Hongera sana kwa kuwa mkweli.
Asante.
Labda Watanzania wakutazama wangependa kujua unaitwa nani na upo hapa kwa ajili ipi na ipi na ipi.
Kwa majina naitwa Evelyn Eli Emmanuel. Niko hapa kama mwenyekiti wa idara ya nidhamu au kamati ya nidhamu.
Sawa sawa, mwenyekiti wa kamati ya nidhamu wa vijana wa hapa, si ndio?
Vijana hapa na pia nipo katika kamati ya mapokezi, ni mwenyekiti.
Sawa sawa, najua ulikuwa katika majukumu ya kupokea watu. Je, watu tangu wanapoingia ndani na labda ni komenti gani ambazo umeshaweza kupokea mpaka hivi sasa?
Kikweli namshangaa Mungu, huu mkesha umeandaliwa na Umoja wa Vijana wa Ushirika Kijichi. Na mahudhurio ambayo tumepokea mpaka sasa hivi ni idadi kubwa ya vijana wa hapa usharikani ndio wamefika. Asilimia kubwa ni ya vijana. Tunategemea na wageni ambao tumewalika watakuja, lakini naendelea kumshukuru Mungu kwamba vijana hapa usharikani umeona kwamba ni jambo la muhimu au ni tukio la muhimu, wamejitokeza kwa wingi.
Sawa sawa. Sasa wewe kama kiongozi wa nidhamu unawaambia nini watu wote ambao wameingia humo ndani? Nidhamu gani ambayo unawashauri wawe nayo?
Mimi kikubwa nachowashauri kwamba wakumbuke kwa nini wameacha kitanda nyumbani, kwa nini wamekuja mahali hapa. Ni kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuona huu mwaka, na sasa hivi tuko mwezi wa 3, tarehe za mwanzoni. Kwa hiyo watumie hii nafasi vizuri, watumie mkesha vizuri, wakamsifu Mungu kweli, wakapeleka haja zao kwa Mungu, Mungu akaweza kuwafanikisha katika mipango yote ya mwaka huu.
Tunasema asante sana kwa muda wako na tunawakaribia ndani kwa ajili ya kuangalia nini ambacho umekiandaa. Mungu akubariki.
Amen.
Kupe kupe Satana.
Tupo na baba mchungaji wa usharika huu wa Kijichi, ataenda kujitambulisha. Habari yako baba? Shikamoo kabisa. Ataenda kujitambulisha anaitwa nani na ataenda kutoa neno la utangulizi kabla tujaanza mahojiano yetu. Karibu baba.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Edson Mgeni, ni mchungaji katika usharika huu wa Kijichi ambao leo, siku ya leo wanafanya mkesha vijana wetu, ambao vijana wetu wameamua kuunganisha na vijana wa kutoka sharika zingine. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya mkesha huu ambao mkesha ni mkesha mzuri sana ambao unatuunganisha na kuweka umoja.
Sawa baba mchungaji, na tungependa uachie neno wale vijana wengine ambao wataenda kutazama hii CD yetu kupitia OBADIAH Media, wanaosikia taarifa kama hizi za mikesha na matukio mbalimbali ambayo yanahusisha vijana lakini hawahitaji kushirikiana pamoja na vijana wenzao.
Ndugu mtangazaji, naomba nitoe wito kwamba sasa hivi kanisa letu ni kanisa la vijana. Hata ukiangalia, ukiweka uwiano katika makanisa yetu na katika ibada zetu, unakuta sehemu kubwa, idadi kubwa ni vijana kwenye ibada zetu. Kwa hiyo mimi nitoe wito, vijana ndio sehemu na ndio sehemu na ndio kiungo cha kanisa letu, na vijana wanatakiwa walibebe kanisa, wao wanatakiwa washughulike na kanisa, walibebe kanisa kama sehemu yao, na ndio kipindi sasa cha kuchangamkia fursa za kanisa na kumjua Mungu katika maisha yao, na hasa ujana wa siku hizi ni ujana mgumu sana. Kwa hiyo vijana wengi wanahitaji kujilinda, na kujilinda ni kukimbilia makanisani. Huo ndio wito wangu kama mchungaji kiongozi wa usharika wa Kijichi.
Nikushukuru baba mchungaji kwa muda wako na tunakaribia ndani kwa ajili ya kusikiza neno.
Nashukuru sana. Mungu akubariki.
Amina. Naam, ndugu mtazamaji, sasa twende ndani tukajionee yale ambayo yanaenda kujiri mule ndani. Tumesikia kuna mambo mengi sana, kuna tuzo, kuna vikundi mbalimbali ambavyo vitaenda kufanya vitu mbalimbali. Mimi na wewe hatujui nani na nani wanaenda kuchukua tuzo au hatujui kikundi gani na kikundi gani naenda kufanya vizuri. Usitoke kwenye channel yako ya OBADIAH Media kwa ajili ya kupata vipindi vizuri kama hivi. Twende ndani tukaone.